Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu, tafakari yetu ya neno ambalo ni la weekend. Nimechelewa kidogo kwa ajili ya maandalizi ya sherehe yetu ya leo ya kutimiza miaka 4 toka tumeanzisha huduma hii ya kanisa la HVC na miaka 4 pia kwa ajili ya Anza Siku na Bwana. Ninakushukuru wewe ambaye unasimama na mimi, umenishika mkono na nisapoti. Nikushukuru pia hata wewe ambaye umejiandaa kunisapoti pia kwa ajili ya muda huu ambapo tunafanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya event yetu. Naanza dakika chache zijazo, lakini nikasema wacha ni tamke neno kwa ajili yako, tutafakari neno kidogo kabla sijaingia kwenye event. Na tunatafakari kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Nitaendelea kushuka kidogo hapa. Maandiko yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hawajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Sasa maandiko hapa yanatueleza ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Na ndio maana anaanza tu pale akasema kwamba aliwafundisha watu kwa mifano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na akasema kabisa kwa mfano ya kwamba huyu mama aliyekuwa akidai haki yake kwa huyu kadhi dhalimu kabisa asiyemjua Mungu, na yule kadhi dhalimu japo alikuwa anaonyesha ugumu, lakini baadaye akajiongelesha akasema, huyu mama amekuwa akija kila siku, sasa huyu ataendelea kunisumbua, bora nimpe tu ili tumalizane, ili usumbufu usiwepo tena. Sasa maandiko yanaeleza, Yesu anawaambia, anaambia sasa sikilizeni, yule ni kadhi dhalimu, kasumbuliwa na yule mjane, kaamua kumpa haki yake kwa ajili ya kuepusha usumbufu. Akasema hivi, si zaidi sana mimi Mungu, ambapo mkiniomba kwa kunisumbua, kwa kuomba, kwa kurudia, kwa bidii, bila kukata tamaa, je, sitawapa haki mnayoitaka? Anasema mimi si zaidi ya yule kadhi dhalimu ambaye alimpa kwa sababu ya kuomba mara kwa mara. Akasema hivyo basi imewapasa kuomba Mungu na kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Nataka katika neno la mchana huu, nataka tutafakari na nataka nikutie moyo ya kwamba hilo jambo unalolipitia Bwana analo jibu lake na anakutazama. Mtu mwingine anaweza akawa anaomba akasema, mimi Mungu sijui kama ananiona. Hivi Mungu kweli ananiona? Na mimi kati ya watu ambao Mungu anaweza akawahudumia na mimi nimo. Sikiliza, upo katika orodha, upo. Tena nikuambie, amekuchora kwenye kitanga cha mikono yake, na hilo tatizo analielewa, changamoto unayoipitia anaielewa. Anahitaji jambo moja ambalo ni kanuni yake Mungu, ya kwamba imetupasa tumuombe siku zote na wala tusikate tamaa. Hiyo ndio kitu ambayo Mungu anaitaka, ya kwamba tuendelee kuomba tu pasipo kukata tamaa, tuendelee kuomba tu. Haijalishi jambo hili halijaonekana kama lina dalili ya breakthrough, halina dalili fulani, lakini omba pasipo kukata tamaa. Ni nyakati za kuomba pasipo kukata tamaa. Mtu mwingine anaweza akajiuliza akasema hivi, Mungu ameniacha na Bwana amenisahau, kwa kweli sifai mbele za Bwana na sina maana mbele zake. Ukimuuliza kwa nini, nimeomba jambo hili, mbona halijaondoka mbele yangu? Maandiko yanaeleza maombi ya mwenye haki Akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, maombi yako yanafaa ukiomba kwa bidii. Na anasema utaomba pasipo kukata tamaa, na vile utakavyoomba pasipo kukata tamaa, Bwana anaenda kukupa yale haja ya moyo wako. Ni nini haja ya moyo wako mchana wa leo? Nataka nitamke neno. Ni nini haja ya moyo wako? Ni nini haja ya moyo wako? Lipo neno la kinabii kutoka katika kinywa cha nabii mchana wa leo. Ni nini haja ya moyo wako? Ni jambo gani gumu usiloliweza? Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya ambayo akili za kibinadamu zimefika mwisho kabisa. Juzi kuna binti yangu moja akanipigia akaniambia, baba, nimekata tamaa. Wameniambia kwamba ninatakiwa nene nikafanyia operation, na hivi ninavyokuambia hamna hata sentimita iliyofunguka kwenye tumbo langu la uzazi, na ninatakiwa nifanyie operation. Nikamuuliza ni nini haja ya moyo wako? Akasema haja ya moyo wangu nijifungue kwa hali ya kawaida na salama. Nikaambia wanasema sentimita hata moja haipo. Nikaambia nataka nitamke neno la kinabii. Nikasema utazaa kama mwanamke wa Kiebrania. Nikamtamkia neno la kinabii, na baada ya hapo asubuhi naamka ananitumia picha, aambia angalia, huyu ndio mtoto wangu niliyejifungua. Mara baada ya kutamka neno tu, hapo hapo sentimita zikaongezeka, na muda mfupi nikaingia nikajifungua kama vile sina shida yote. Nilijifungua kama vile hamna kinachoendelea, wala sikuhangaika. Ni kwa sababu gani? Lipo neno la kinabii. Naongea hivyo kwa sababu gani? Upako ule ule, nguvu ile ile, anointing hii hii ambayo Bwana aliachilia kwa yule mama, na wewe unaenda kupokea kwenye haja ya moyo wako. Ni nini jambo lililo kubwa la kumshinda Mungu ndani ya maisha yako? Haijalishi unapitia katika hali gani, naenda kutamka na utaona jinsi ambavyo Bwana anaenda kukutoa katika hilo jambo lililokushikilia. Wapo waliokata tamaa, yamkini ni miongoni mwa watu waliokata tamaa, wamerudi nyuma, wameona kama hili jambo limeshakuwa gumu sana, na nakuhakikishia hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu, yote yanawezekana. Nataka niende nikaombe kwa ajili yako, na nikishaomba kwa ajili yako, ipo neema ya Bwana itakayotembea kwa viwango visivyo vya kawaida, na utamshangaa Bwana. Nataka niende niombe, na nataka hilo jambo usikate tamaa. Mtu mmoja akaniambia leo asubuhi, akaniambia, mchungaji, nimeomba sana, lakini mbona mume wangu kama bado tabia zile zile? Nikamwambia sikiliza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Nikamwambia nenda kutamka. Akaniambia lakini mchungaji, yani anyway, nikamwambia naenda kutamka, na nikaenda kuomba kwa ajili yake. Lakini kinachomtesa ni kwa sababu anajua kuna mtu ambaye mume wake alikuwa ni mkorofi, halafu nilitamka neno na mahusiano ya zile nyumba ndogo alizokuwa akitembea na wale mahawala zilivunjika ghafla, na yule mume alitulia mpaka anavyoongea sasa. Sasa nauliza mimi shida gani? Mbona yule ulimtamkia tu aliyekuwa korofi na leo mambo yamekaa sawa? Sikiliza, tutatembea kwenye kanuni. Imetupasa kuomba siku zote, wala tusikate tamaa. Na hata yule alitendewa, na wewe Mungu analiona la kwako, utatendewa tu. Yamkini umeomba kwa muda mrefu na umejikuta kama umekata tamaa. Na kuambia hivi, ninaenda kutamka neno la kinabii mchana wa leo, na litaenda kutimia ndani ya maisha yako. Haijalishi umeambiwa nini. Nasema hivi, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Lakini kipingamizi cha imani ni mazingira, ni taratibu za dunia hii. Sisi hatuishi kwenye taratibu za dunia hii, ingawaje katika ulimwengu wa mwili tunatembea kwenye taratibu za dunia hii, lakini maisha yetu ni ya rohoni. Tunatembea katika taratibu za rohoni. Kwa hiyo tutatembea kwenye neno la Kristo, hatutatembea kwenye neno la madaktari, hatutatembea kwenye neno la mazingira, tutatembea kwenye neno la Kristo. Nataka nikupeleke kwenye neno la Kristo, nikatamke kinyume na hayo mazingira unayoyapitia, halafu utaona kile Mungu anaenda kukifanya. Nataka uniandikie ushuhuda. Nataka uniandikie ushuhuda. Kuna shuhuda nyingi nimezipokea, bado sijazituma, lakini nitazituma. Ninataka uniandikie ushuhuda na nikutie moyo wewe ambaye huwa unazipita zile shuhuda na hauzifuatilii. Nikuhakikishie zile shuhuda ni muhimu sana, kwa sababu unapata nguvu ya kwamba unaweza ukapigana na adui, kwa sababu ulisoma ya kwamba Daudi alimpiga Goliati.
Unaweza ukapata ushuhuda ya kwamba nitamtembea kwenye ushindi hata kama kuna hali mbaya. Utagundua kwa sababu Danieli naye alitembea kwenye ushindi alipokuwa katikati ya tundu la simba. Kwa kuna vitu ambavyo ni reference ambavyo vinakupa ujasiri na vinakuongezea imani. Hizi shuhuda usiache tu na kuzipuuzia. Zisome zile shuhuda kama unavyosoma maandiko, na kuhakikishia kuna siku jambo litatokea, halafu utasema niliona kuna mtu katika zile shuhuda Bwana alimtendea, na mimi leo ni zamu yangu. Na utajikuta umechomoka mahali ambapo adui angeweza kukuweza. Kwa hiyo zile shuhuda ni muhimu sana, na uendelee kuzifuatilia kwa bidii, tena pasipo kuiluka hata shuhuda moja. Kuna mahali ipo siku zipitia zile shuhuda, Mungu atakutia nguvu na utasimama. Nataka niende niombe. Nataka niende niombe sasa, na nikusihi wewe ambaye unaumwa, shika mahali unapoumwa. Nitakapotamka na mara nitakaposema amina, utaona kuna jambo limetokea. Mahali ambapo palikuwa panauma, utaona maumivu yameondoka. Mahali ambapo kuna uvimbe, uvimbe utaondoka. Mahali ambapo pana maumivu, maumivu yataondoka. Na mtu mwingine ataona ghafla baada ya kusema amina, jasho mwili mzima. Utaona baridi limepita ama joto limepita. Ujue kuna operation Roho Mtakatifu anaifanya ndani yako. Nataka niende niombe sasa, halafu ukauone uaminifu wa Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya tafakari ya neno hili la weekend. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia ndani yangu. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila vizingiti vya giza vipate kuondoka. Malango ya kuzimu ninayafunga kwa jina la Yesu. Uharibifu wote wa giza, kama Bwana uishivyo, ninaenda kuufunga uharibifu ule wa giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niking'oa magonjwa yaliyomshikilia ndugu huyu, niking'oa uharibifu uliomshikilia ndani ya maisha haya, ninaharibu na kusambaratisha mipango yote ya giza, ramani za giza, ramani za kuzimu, roho za mauti, hofu ya mauti ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa ninazing'oa na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Ninabatilisha nguvu za giza, ninaharibu mipango ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa uponyaji. Roho Mtakatifu, ninaachilia neema ya uponyaji kwa kutamka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu yako Roho Bwana ikatembee sasa. Ninaachilia mafuta yako Roho Bwana yakatembee sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka nguvu zako Roho Bwana zitembee ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakuchomoa kwenye dimbwi la nguvu za giza na mateso. Ninakuchomoa kwenye hofu iliyokukamata, roho za mauti. Ninakuchomoa kwenye hizo roho za mauti kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa kwenye roho za madeni kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa kwenye hali ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa kwenye hali ya uharibifu kwa jina la Yesu. Ninatamka neema ndani ya maisha yako, ukatembee kwenye neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipopashikilia kwenye mwili wako panapouma, ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa uponyaji. Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji uliouachilia ndani ya maisha haya. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Angalia mahali ulipokuwa unaumwa, angalia hali uliyokuwa nayo mwanzo, na utapata jambo la kumshuhudia Bwana. Kuna jambo Mungu amelifanya ndani ya maisha yako, utalipokea na umekwisha kulipokea katika ulimwengu wa roho, na utaliona katika ulimwengu wa mwili. Mungu wangu akubariki sana sana sana. Na ukiguswa kuendelea kunishika mkono kwa ajili ya event hii katika dakika hizi za mwisho kabisa, ninakuomba sana usimame na mimi, na kama ulikaa kimya usinikalie kimya. Mimi ninasimama na wewe na wewe simama na mimi. Paulo akasema, ikiwa sisi tunawapa vya rohoni, je, ni vibaya ninyi kutupa sisi vitu vya mwilini? Na mimi nakuuliza wewe, utajisikia vibaya kunibariki siku ya leo? Na mimi nijue kwamba mtu fulani ninayemwombea siku zote na yeye amenikumbuka. Unajua kuna nyakati ambazo unajitoa kwa ajili ya mtu, unajitoa si kwamba ukumbukwe. Ninajitoa kwa ajili ya Bwana, lakini siku utakao nibariki na mimi nafurahi sana. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba ukinifurahisha mimi, Umemfurahisha Bwana. Usije ukasema sasa hapa nisipotoa mchungaji hata siku nikimomba msaada hata nipa. Sikiliza, ninafanya kwa ajili ya Bwana na ninakupenda sana na nitasimama na wewe. Hata usiposimama na mimi, mimi nakupenda tu na nitaendelea kusimama na wewe, uwe na amani. Lakini kama ndani yako umesukumwa kusimama na mimi leo, nitafurahi sana sana sana. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu akuhifadhi. Basi unaweza ukasimama na mimi kwa namba hizi, ama unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba hizi 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen, amen, amen.